UTT tukaenda kufuatilia kule, wakasema ndio tu huyo mama tumemwambia sisi tumepata taarifa kutoka Namaingo, akasema ndio habari zake tunazo, tukaenda tukaandikisha. NSSF tukakatwa pale pale, tukamwambia sisi tuna tayari tuna NHIF. Kwa nini unataka utuongezee mifuko mingine? Akasema wewe hata kama unaokata NSSF hivyo hivyo ikate, kwa sababu itakuja kusaidia watu wengine na watu wengine, kwa sababu utakuwa na miradi mikubwa. Akawa ametueleza kwamba ukiingia pale kuna kijiji biashara uko Kibiti, sijui ni wapi huko maeneo ya Mtwara, Mbawa hiyo, ambao tulitoa 205,000. Kiingilio sisi hapa tuliingia 150,000. Tulikuta watu walishaanza muda mrefu. Hicho kijiji biashara ndo hapo kutakuwa na samaki, kutakuwa na nyuki, kutakuwa na kuku.
Alivyokuja pale wakaja na vijana wake, wale vijana wakaanza kuingia ofisini. Walikuja serikali ya mtaa, walivyohamasisha serikali ya mtaa, watu wakajaa wa kijijini pale na kijiji kingine na watu mitaani, tukajaa pale, tukaambiwa kwamba pale kunafugwa sungura, watafuga kuku, watatutengenezea mizinga 50 ya nyuki na mashamba ya mboga mboga huko Mkuranga. Kwa hiyo mimi nikahamasika, nikaingia pale, nikaja kuandikisha kule kwake, nikaambiwa kule hawaandikishi, wanakoandikisha kama niko karibu niende Boko. Kwa kweli nikaenda Boko nikajiunga. Siku hiyo nililipa hela taslimu 600,000 kwa ajili nipate utajiri.
Badala ya kumweleza kwamba mimi maisha yangu yamekuwa magumu, nimeshindwa kuendeleza biashara hii, unaenda kutafuta watu wanakuja kuwatisha wananchi. Hilo nimekataa na nasema serikali hii haitakubaliana. RPC, ukafanye kazi yako. Ukafanye kazi yako. Hakikisha hivi vitu vyote hao na hawa watu wanaotishatisha wenzao wakati wananchi wanadai haki zao, hao pia mwashughulikie. Nenda kashughulikieni. Haiwezekani unaiba pia serikali, ulipi kodi, unadanganya pia kuna vyombo vya serikali na vyenyewe unavitumia kufanya utapeli, alafu ukitafutwa unaenda kutafuta watu wakuja kutisha kwamba serikali hii ni ya kwetu. Kwa hiyo sisi hatutakubaliana na hilo. Nendeni mkahakikishe mnamweka kwenye vyombo vya sheria leo hii amepatikana.